Tunasoma kwa mambo ya wazee. Raila Odinga alikuwa anapinga Moi. Akienda jogoo ikameza tinga. Raila Odinga akapinga Kibaki. Akapewa mkate nusu. Raila Odinga akapinga Uhuru. Sasa hii mambo Hii mambo ni, unajua, sio kukosa msimamo.
Kaingia handshake.
Issue ni unaenda kwa mtu na msupport kama mimi.
What informs your decisions?
Kama mimi Nilienda kwa William Ruto kumsupport kwa ile agenda yake ya bottom up. Na nikaamini kwa hiyo agenda. Wakati alichange kuimplement hiyo mambo ya bottom up, akaingia kwa mambo ya mauaji. Mimi siwezi endelea kukaa na wewe. Ni kama ndoa. Wewe uoe bibi, mfanye harusi kwa sababu unampenda, alafu aanze usherati. Utaendelea kukaa na yeye kama anafanya usherati? Utamwacha. Lakini hiyo haimaanishi wewe unakosa msimamo. Inamaanisha bibi yako ndo alibadilisha tabia. So hao wazee ndio wamekuwa wakibadilisha tabia. Mienendo ya Ruto ndio imefanya nikamwacha mimi. Alikuwa mtu mzuri, bottom up.
Unamaanisha kwamba manake wanasiasa huwa tunaona kwa hilo. Leo hii ukapigiwa simu kutoka Ikulu, Cleophas Malala akakualika kwenye meza ya mazungumzo Rais William Samoei Ruto, utakataa?
Hizo simu nazipokea kila siku. Kila uchao nazipokea. Condition: wacha mauaji, wacha kupora pesa za wananchi, wacha mambo ya abductions. Unajua, acha nikwambie Sinzore.
Naam.
Hii Kenya tumekuwa na mambo ya scandal ya mambo ya Goldenberg, mambo sijui ya Euro, tumekuwa na vitu mingi, lakini hatujafika mahali pa kuua. That is where mimi roho yangu inatetemeka sana. Ati kwamba I do not have the freedom hata ya maisha ya kuishi. Mahali inafika mtu anaweza chukua maisha yako, mimi natetemeka. So kidogo tu mambo ya extrajudicial killings, mambo ya abductions, we will discuss on issues. Na hakuna permanent enemy na permanent friend katika siasa. So I don't want to swear ati siwezi fanya kazi na William Ruto ama naweza fanya kazi na yeye, lakini ni lazima turekebishe Mienendo.
Abadilishe mienendo. Haya, wacha tusikie wasikilizaji.
Radio Citizen.
Radio.